Nguli wa rap barani Afrika Sarkodie kutoka nchini Ghana pamoja na Khaligraph Jones kutoka nchini Kenya wameachia kolabo yao iliyokuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa sana, inaitwa Wavy. Wavy ni wimbo moto sana na tayari sasa hivi unafanya vizuri sana katika karibu nchi zote barani Afrika. Hapa Tanzania nikiongea hapa sasa hivi video yao ina trend namba 47, lakini Kenya namba 1 na Ghana vile vile namba 1 katika YouTube. Kwa hiyo mapokezi yake ni makubwa sana, na hadi ninavyozungumza sasa hivi video ina views 586,000. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi bila shaka itakuwa imefikisha views milioni 1. Ni kolabo ya moto sana ikikutanisha nguli hawa wawili wanaofahamika na wenye uwezo mkubwa sana katika hiki ambacho anakifanya. Yeye mwenyewe Khaligraph katika chorus anasema kwamba hii ni kama combination kati ya Ronaldo na Messi. Imagine hawa wawili wakikutana kwenye timu moja, yani Ronaldo pamoja na Lionel Messi wakakutana kwenye timu moja. Hivyo nafikiri hiyo timu itakuwa ya aina gani? Sasa hiki ndicho ambacho Khali pamoja na Sarkodie wamekifanya, ndio maana nasema kwamba ni combination kati yao unaifananisha na Ronaldo na Messi. Lakini mimi kwa style ambayo wameitumia naweza nikasema ni sawasawa waweke pamoja rappers hawa Eminem pamoja na Twista kwenye track moja, ama tuseme uweke Twista pamoja na Busta Rhymes kwenye track moja, kwa sababu hawa niliwataja wanafahamika kwa uwezo wao mkubwa sana wa kufanya rap aina ya tongue twist. Sasa hiki ndicho ambacho Sarkodie pamoja na Khaligraph wamekifanya katika track hii. Khaligraph ana style nyingi, amekuwa akifanya tongue twist katika ngoma zake, lakini vile vile amekuwa akifanya rap ya kawaida. Lakini kwa wanaomfahamu Sarkodie, historia yake, yeye nyimbo zake zote huwa anapiga tongue twist, na pamoja na kwamba huelewi anachokiimba ama anachokirap, lakini bado utaenjoy mashairi yake. Na hiki ndicho ambacho amekifanya kwenye track ya Wavy, ambayo kwa kweli ni kazi, yani ni kazi ambayo unaweza ukabadilisha hata verse baada ya kusikia alichokifanya mwenzako, kwa sababu kila mmoja amefanya kweli, yani kila mmoja amepania kweli kweli kufanya kitu kizuri kwenye track hii. Khaligraph ndiye ambaye alianza kwa kufungua verse na amefungua kwa nguvu kubwa sana kwa tongue twist hiyo. Amechanganya lugha mbili, amepiga Kiswahili na Kiingereza zaidi, unaona. Alafu Sarkodie Kiingereza mara chache sana, lakini mara nyingi ametumia style yake ile ile ya lugha zao za huko nchini Ghana. Track ni ya moto kweli kweli. Naweza kusema kwamba mwaka 2021 umefunguliwa kwa track ya moto sana ya hip hop ambayo itakuwa kazi ngumu sana kwa kolabo nyingine yenye power kama hii kuja kutokea na kuiweka katika sahani moja. So far wakati ninavyozungumza hapa, hii ni track ambayo imekwisha pata comments katika YouTube zaidi ya 10,000. Sio kawaida, by the way, sio kawaida kabisa kwa track za Khaligraph ama tuseme track za Sak mwenyewe kupata comments zaidi ya 10,000 katika kipindi hiki, tuseme siku mbili au takriban siku mbili hivi, unaona. Na comments nyingi sana kikweli ni za Waafrika ambao wanaenjoy sana. Kusomea baadhi yake uone kitu gani ambacho mashabiki wanasema kwa kile ambacho Khali pamoja na Sarkodie amekifanya. Huyu anasema hapa, truly these songs waving from Africa across the Atlantic Ocean to America, Europe and Asia. Anazungumzia tu ni wimbo ambao unakwenda mbali zaidi ya Afrika. Mwingine anasema, who believes Sarkodie is the baddest rapper in Africa? Thumbs up for King Sak, Ghana to the next level. Unaona, huyu ni shabiki wa Ghana. This Sarkodie guy is fire. Omolo is doing great too. Huyu anasema hivyo, I hope the whole world is watching this volcanic eruption from Africa. Anasema kwamba dunia yote bila shaka inatazama mlipuko huu wa volcano kutoka Afrika. Hapa ameweka quotation kwamba scientist, mwanasayansi anasema, is it possible to hold your breath for more than 30 seconds? Sarkodie akajibu, wait, you guys are breathing? Alafu Khaligraph anasema, hold my lungs. Kwa hiyo anazungumza tu kwamba style ya Sarkodie ama tongue twister yake unaweza kuona kama hapumui kwa sababu ana rap kwa spidi kali sana pasipo kuvuta pumzi. Kwa hiyo sio jambo dogo.
Mwingine anasema, "I swear King Sarkodie be too much." Huyu anasema, "Basically Khaligraph Jones is currently the best rapper in whole Africa, while Sarkodie is Africa greatest living rap legend. Now was that difficult to comprehend?" Unaona sasa, alichokizungumza hapa ni kwamba Khaligraph kwa sasa ndio rapa bora zaidi Afrika, wakati Sarkodie yeye ni rapa anayeishi na nguli wa hip hop Afrika kuwahi kutokea. Yaani unaona, kwa hiyo kwa sababu kuna kawaida watu kufananisha nani kafanya vizuri, nani kamzidi mwenzie na vitu kama hivyo, unaona. Kwa hiyo yeye amesema kila mmoja amempa heshima yake anayostahili. Huyu anasema, "Sarkodie brought his A game, he knew Khali and a joke too," kwamba Sarkodie anamfahamu vyema kabisa Khaligraph. Kwa hiyo alichokifanya ni kuleta ule uwezo wake wote. And by the way, nilichokiona hapa kwa uwezo ambao ama kwa kile ambacho Sarkodie amekifanya katika track hii, kuungana na huyu jamaa alichosema kwamba Sarkodie ameleta A game kwenye track hii, uwezo huu ambao Sarkodie kauonesha sijawahi kuona. Of course hapa katikati katoa nyimbo nyingi kali, lakini naweza kufananisha na kile alichokifanya katika track ya kwanza kwanza kabisa yake ambayo alimshirikisha Sway pamoja na Jayso. Unaona, inaitwa Lay Away. Ukitafuta YouTube, tafuta wimbo unaitwa Lay Away wake Sarkodie, kamshirikisha rapper wa Uingereza anaitwa Sway pamoja na jamaa anaitwa Jayso kwenye chorus. Utagundua kwamba huu uchanaji ambao Sarkodie kaufanya kwenye track ya Wavy level sawa na kila alichokifanya kwenye Lay Away. Kwa hiyo kweli kabisa alifahamu kwamba Khaligraph ni mnyama, kwa hiyo ameleta uwezo wake wote, kwa sababu otherwise isingekuwa rahisi kuendana na nguvu ya Khali, kwa sababu katika track nyingi sana ambazo Khaligraph amefanya na rappers wengine, unaona kabisa kwamba huwa wanapwaya kwa sababu uwezo wake ni noma sana. Huyu hapa anasema, "I have always said that Nasty C is overrated. Khali and Sak are the dope." Kwamba amekuwa akihisi kwamba Nasty C anasifiwa zaidi wakati Khali na Sarkodie ndio noma zaidi. Unaona, mwingine anasema, "These guys never met actually while shooting their video. Who else realized that?" Of course, hawakukutana kwenye hii track kwa sababu ya pandemic ama virusi vya corona. Ni ngumu sana wangekutana pamoja, kwa sababu kama wangefanya pamoja lazima kuna sehemu ungewaona wakiwa pamoja. Kwa hiyo kilichofanyika kwenye hii video ni kwamba Sarkodie yeye alikuwa Accra, Ghana, halafu Khaligraph yuko Nairobi. Kwa hiyo kila mmoja ameshoot scene zake, alafu director akaziunganisha kwa pamoja, lakini hakuna nachokiona kilichopwaya kabisa, kwa sababu kila mmoja akafanya katika sehemu yake vizuri sana. Mwingine anaweka utani hapa, anasema, "Breaking news, Africa has been declared a planet on its own after OG and King Sak carried it outside of this world," kwamba Afrika imejitangaza kwamba ni sayari yake yenyewe baada ya OG, yani Khaligraph na King Sak kuibeba wenyewe dunia, kuipeleka katika dunia ya kwao. Mwingine anasema, "Sax makes a day appear to have more than 24 hours," kwamba anafanya siku ionekane kama ina masaa 24, yani Sarkodie. Mwingine huyu hapa anasema, ameweka conversation, "Doctor, you have 3 minutes to live. Your last wish." Alafu me, "Play Khaligraph Jones and Sarkodie Wavy." Doctor anasema, "But that's 4 minutes." "God, I will allow." Au sio? Unaona ameweka conversation hiyo. Mwingine huyu hapa anasema, "Fun fact, Sak spits 5 heavy bars in microsecond, which makes him the fastest and the best rapper in Africa." Okay, anasema kwamba Sarkodie anatema bars 5 nzito katika seconds ndogo sana, kumfanya kuwa rapper ambaye anaimba kwa kasi zaidi na rapper bora zaidi Afrika. Alafu kuna wengine wanasema, "When Sak said," alafu wanaweka maneno ambayo haeleweki, "I felt that." Au sio? Kwamba aliposema hivi, kwa sababu kiukweli anachokirap Sarkodie ni ngumu sana kukielewa. Kwa hiyo anasema aliposema hivi basi nilipenda. Of course ni utani huo. Mwingine anasema, "The world ain't ready for Africa. When the OG was rapping at the beginning, I was like, it can't get better than this. Then Sarkodie comes in and I'm left in awe. These are legit among the best rappers in Africa. Can't wait to see Nasty C on a collab with the OG." Kwa hiyo anasema kwamba wakati track inaanza, alihisi kwamba I see kama Khali kafanya hivi, sijui Sarkodie atafanya nini. Lakini Sarkodie alivyokuja akabaki na mshangao kwa sababu alichokifanya Sak si ni noma sana.
Mwingine anasema, "Am I the only one who can hear Busta Rhymes in Sarkodie's verse?" Nimesema kwamba kama ni kufananisha kolabo za watu hawa wawili, unaweza ukasema labda ni Eminem na Busta Rhymes wamekutana pamoja, ama Busta Rhymes na Twista katika track moja, kwa sababu uwezo wao wa kuimba tongue twist ni noma sana, kwa sababu Sarkodie yuko fast mno. Unaona, comments nyingi sana na nyingi zina appreciate uwezo wa kila mmoja, uwezo wa Sarkodie, uwezo wa Khali katika ngoma hii, na nimeona namna ambavyo wanaheshimiana pia wao wanavyopost kule Instagram. Unaona kila mmoja ameappreciate alichokifanya mwenzake, na track hii inaunganisha hizi nchi mbili pamoja, Ghana na Kenya, lakini pia Afrika inaunganishwa vizuri sana. Hiki ndicho ambacho pia tunataka tukione kwa wasanii wa rap, wasanii wa hip hop wakishirikiana, sio tu kuona wasanii waimbaji ndio ambao wanashirikiana sana, lakini hakuna kolabo nyingi sana za hip hop za wasanii kutoka nchi mbalimbali wakikutana pamoja. Kwa hiyo ni vizuri sana kuona kwamba Ghana, Kenya, South Africa, Tanzania, labda Nigeria katika hip hop zinakutana kufanya track moja. Kwa hiyo hii ni track moja kali sana ambayo naona Afrika yote imeikumbatia na imeielewa na kuwapeleka hawa jamaa wawili katika level ya juu zaidi katika ile chart ya hip hop hapa Afrika. Wewe umeonaje track hii? Kipi kimekufurahisha zaidi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.